Naona simuelewi, ananiletea mambo meusi kweli. Ah, hayo mambo meusi kama kanikia mganga, si ndio? Haya, sasa nyosha maelezo, tumpime nini? Tezi dume au? Jamani, hiyo tezi dume kwema. Mume wangu ana makangabilite, yani anaongea vitu sivyelewi, alafu kama amepoteza network, mnara hausomi. Sasa nataka umpime ili nijue ana tatizo gani. Oh, hapo sasa nimekuelewa. Ina maana unamaanisha mume wako amekuwa tatumzuka. Hilo halina shida, tutamfanyia vipimo. Mtaelekea maabara kwa ajili ya vipimo kwanza, kisha mtarudi hapa kwa ajili ya majibu.
Ah, lakini mbona mimi sina tatizo lolote lile. Niko sawasawa kabisa. Makini makinifu.
We, tulia. Hiyo makinifu makinifu gani? Au makinikia? Unataka hadi uvue nguo ya ndani uweke kichwani ndo ujijue kuwa una tatizo? Lazima upime. Mtu gani unasahau hadi kadi ya benki?
Hapana mke wangu, tuondoke bwana, kabla mambo hayajabadilika, maana sijisikii vizuri. Kuna dalili naziona haziko sawasawa.
Hapa uendi kokote hadi uojiwe. Eti uojiwe, nimechapia, namaanisha hadi upimwe. Ngoja kwanza nianze kukupima mwenyewe hapa hapa. Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Hizo si ni mbili.
Mtu nimekuonyesha 4, wewe unasema 2, halafu wewe ndo unasema uko sawa. Jamani, mume wangu mimi kashakuwa na matatizo ya problem, hata sijui nafanyaje. Dokta, hebu fanya mambo ili huyu mtu akae sawa. Na kweli matatizo ya problem, mbona mambo yako vice versa? Kwa sababu hapa kwa nilivyochukua maelezo yenu inaonyesha muuguzi ndio mgonjwa mwenyewe.
Zinduna mjukuu wangu, una mkosi gani? Mariamu, twende tu huko polisi, lakini ni lazima nisafiri kurudi kijijini nikachunguze, maana sio bure. Kwa nini iwe yeye tu mjukuu wangu kila siku?
Bibi, binafsi siamini juu ya hilo. Kwa dada Zinduna kuna mahali panavuja, ana matatizo tu ya kisaikolojia. Hilo ndio naamini bibi.
Kwa hilo nitakusaidia kwa namna yoyote ile, maana hata mimi nataka kurudi kuwa binadamu kama awali. Nitakupeleka yalipo makazi ya watu, walau tupate huyo mwanamke ambaye utaichukua taswira yake ili ikusaidie kumtafuta huyo Imwe, kwa maana ukiwaendea watu hivyo watakuua. Ndiyo, ni lazima huyo Imwe apatikane ili anirudishie muonekano wangu na yeye achukue huu nyoka nyoka wake.
Ndiyo hivyo afande, ndugu yetu amepotea, lakini kupotea kwake kumesababishwa na yeye mwenyewe, maana ametoroka nyumbani na sisi hatujui mahali alipoelekea. Kwa hiyo Unamaanisha kuwa ametoroka na sio kwamba ametekwa au amepotea. Kuna tatizo gani la kifamilia lililopelekea huyo ndugu yako kutoroka nyumbani? Namaanisha mlikuwa na tatizo kati yenu kabla ya yeye hajaamua kuchukua maamuzi hayo ya kuondoka? Hapana, hatukuwa na tatizo, ila yeye na mume wake tulikuwa tukiishi pamoja pale nyumbani. Mimi nikaona sio busara kukaa pale na shemeji yangu, nikaamua kwenda kukaa na bibi. Sasa leo asubuhi nilienda kuwatembelea, na nilipofika nilikutana na jambo la kushangaza. Wakati tukiwa katikati ya mazungumzo, tena yakiwa ni ya mabishano mimi na dada yangu, ghafla nilimuona shemeji akiwa pale kitini amebadilika na akawa nyoka mwenye vichwa vitano. Hey, we binti, stop, let's go. Unasemaje? Hivi unajua kuwa kulidanganya jeshi la polisi ni kosa la jinai? Nitakuweka ndani nakwambia. Hayo ni mambo ya waganga, sio mambo ya polisi. Hebu ondoka hapa. Jamani, mambo mengine malizane huko huko, si wenyewe waoga vile vile. Afande, ninachokueleza ni kitu cha kweli. Hata hivyo nimekuja na bibi, naye anaweza kuthibitisha hilo. Dada, kazi yetu kama jeshi la polisi ni kupambana na wahalifu na kulinda raia na mali zao. Sasa kama kazi za binadamu kawanyoka, sisi hazituhusu. We kweza. Yani nishapagawa, najuta. Tumepoteza muda wa bure kwenda ile hospitali. Dokta mwenyewe haeleweki, naona naye ana makangability tu. Ila nimekumbuka kitu. Wewe mume wangu utakuwa umepata tatizo. Kitaalam linaitwa nini vile? Nikikumbuka nitakwambia. Yaani inabidi mchana uwe unalala, akili yako inayumba kama dishi.
Dishi? Dishi ndiyo nini hiyo?
He, kumekucha. Hebu ngoja niwashe mchuma tuondoke zetu twende nyumbani ukalale kwanza jamani.